Bibi mmoja aliyefahamika kwa jina la Lucia Masanja mwenye umri wa miaka 78, mkazi wa kijiji cha Nduguti kata ya Nyida katika wilaya ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga, amekutwa ndani ya nyumba yake akiwa amefariki dunia huku mwili wake ukiwa umeoza. Mwenyekiti wa kijiji cha Nduguti katika wilaya hiyo, Salehe Manota, akizungumza kwa njia ya simu na waandishi wa habari, amesema tukio hilo limetokea Novemba 3 mwaka huu. Amesema taarifa za mwili wa bibi huyo kukutwa amefia ndani ya nyumba yake alizipata kutoka kwa wananchi, na alipofika eneo la tukio nyumbani kwa bibi huyo alikuta kuna harufu kali huku mlango ukiwa umefungwa kwa ndani. Anasema kwamba mara baada ya kuona bibi huyo amefariki ikabidi wapigie simu polisi, na walipofika ikabidi wavunje mlango na kumkuta bibi huyo akiwa amekwisha kufariki dunia, na inaonyesha zilikuwa zimepita siku nyingi, kwani mwili wake ulikuwa unatoa harufu kali. Nikimnukuu anasema, tumemkuta bibi huyu Lucia Masanja nyumbani kwake akiwa amefariki na ameoza kabisa. Inaonekana alifariki siku nyingi na wananchi wamemgundua mara baada ya kusikia harufu kali ikitoka ndani ya nyumba yake, amesema Manota. Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Shinyanga, Janet Magomi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa yupo katika majukumu mengine na angetolea ufafanuzi baadaye.